Naam, kwa kiduchu tu katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini ambapo basi katika eneo la Mtwapa kuna kisa kimoja kilitokea. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Naam, kuna kisanga kimoja kilitokea katika eneo hili ambapo kuna mama mmoja ambaye anaishi kule Coast, lakini eneo la mashambani, lakini akaja kuona mme wake kigafla mjini. Amekuja kuona mzee wake, si mme wake, kigafla tu. Na alipokuja akapata mme wake hayuko kwa nyumba yake, amehamia kwa nyumba jirani. Yaani ako kwa nyumba jirani. Jirani anaishi mwanadada fulani. Kwa hivyo ameenda anakaa na mwanadada fulani, na ni mme wake, na anakaa na huyo mwanadada. Mama alipopata pap, unajua amekuja kigafla. Unajua nini lifanyike? Kuna nini unatarajia ifanyike? Lakini la kushangaza ni kwamba mama alifika pale akawasalimia na akasema, oh, huyu ndio nakaa naye, okay. Akamwambia yule dada, by the way, asante sana, umesaidia mme wangu ndio asirandarande huko nje, angalau umenitunzia mme, kwa hivyo nashukuru. Ama kweli tunasema ni nyakati za mwisho. Yaani mme wako ndio huyo amekosa uaminifu, hata mme wake mwenyewe hajui afurahi ama akasirike. Mama mwenyewe Ai, okay. Unapata mme wako ndio huyo ako nje, lakini unamwambia asante kwa kunitunzia mme, nimerudi sasa. Angalau ndio asirukaruke kule nje. Hai, ulimwengu na mambo, mpendwa msikilizaji. Naam, ukitafakari kuhusu hayo, nikavuka mpaka eneo la Syokimau hapa Machakos, ambapo si kuna jamaa mmoja alipata nafuu baba mkwe alipomrudishia mahari siku chache baada ya binti yake kumtema. Inawezekana kwamba msichana huyo ni msichana ambaye si mwaminifu sana kwa ndoa. Kwa hiyo basi siku chache baada ya kuolewa wakatengana, na wakaenda akashauri mzee rudisha mahari, na akarudisha. Kijana akaambia mzee, nafikiri najua umeleta hii kwa sababu umepata bwenyenye mwenye ataoa msichana wako. Na kumbe sio hivyo. Haya, sijui kama ni kweli si kweli, lakini basi ndio haya yalifanyika. Mzee akamwambia chukua mahari yako tusisumbuane. Haya, achia pale eneo la Syokimau Machakos. Akiwa ni wewe kijana utachukua hiyo mahari? Na mzee alifanya vizuri, sijui wasemaje. Naam, nikimalizia eneo la Kericho mjini, yasemekana kwamba kuna waumini wa kanisa moja la hapa waliomba mke wa pasta amvishe mavazi safi na kumwandalia chakula kitamu siku ya ibada ili apunguze makasiriko. Pasta hukuja kanisani, waumini wanasema kwamba anakuja anahubiri amekasirika na kwa mkali. Wakaona huyu pasta labda kuna shida nyumbani. Kwa hivyo akaenda wakajua njia nzuri ni kuongea na mama. Akamwambia mama, fanya hivi, siku ya ibada usiogombanishe mchungaji, muandalie chakula vizuri, mpigie pasi vizuri, yani akuje kama amefurahi. So sijui walitoboa ama walilima nje, maana wanafikiria ni makasiriko yanafanya pasta anakuja anazua vurugu pale kanisani. So sijui wewe unafikiria nini mpendwa msikilizaji? Ni makasiriko. Na ukikasirika mbona upeleke makasiriko kanisani? Tafakari zaidi. Ndivyo mambo ilivyo pale mpendwa msikilizaji kwenye Pitapita za kwangu. VMM kipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.